Ndo tingize ubongo, ndo bebe kawale tikiza kamongo.
Alright, karibu sana mpenzi msikilizaji. Awamu ni stori za Jaba Mugicagi Chronicles. Tina, how are you?
Yes. I'm very ready kusikia ujaba.
Yes. You're very ready kusikia stories za leo. Si jaba.
Ah,
No, this is life inaitwa aje?
true experience.
True experience. Na inakuanga na moral reason, unaona?
Mm. Lakini unajua wewe umeteseka.
Inakuwa na moral reason.
Ehe.
Moral reason ya leo ni stop smoking.
Mm. Stop smoking.
Smoking ni mbaya, yes.
Mm. Leo leo nataka hadi nichukue notes.
Yes, andika, yes. Take notes, yes. That's the moral reason ya leo. Stop smoking. Smoking ni mbaya. Yes.
Eh, aha.
Now, back in the days, smoking was the big deal.
Mm. Mm. Mm.
Unaona vile saizi vijana wa Subaru au ndo the big deal.
Oh, sahi, aha.
Ama wase wanavaa thrash ama whatever. Au ndo the big deal.
Mm.
Sasa hiyo time kuvuta fegi it was a big deal kwa kijiji.
Mhm. Ilikuwa mm. Mhm.
Ilikuwa form of class, a societal class.
Yes. Mhm.
Inakaa kuna the class of haves na the class of have nots.
Mm. Aha. Mhm.
Ilikuwa the big deal sasa hiyo kulikuwa na classes, kulikuwa na wale wa sportsman, sijui kama unakumbuka sportsman.
Aha. Mhm. Sportsman.
Yes, kulikuwa na sportsman, kulikuwa na wale wa embassy na crown.
Mhm. Mm.
Sportsman, embassy na crown.
Oh, hizo ni types of nini?
Hizo ni types za fegi, usijui?
Cigarette.
Hizo au
Oh, nakumbuka mi nilijaribu sportsman.
basi. Sawa, wase wa sportsman.
Kuna hii nyingine inaitwa aje? Hii ya kuchukua karatasi.
Sijafika hapo. Na, Sa sportsman au ndo walikuwa the tycoons wa kijiji.
Oh. Mhm.
Kulikuwa na level ingine ya wale wa champion, Osman, kuna ingine ilikuwa inaitwa je Rothman.
Mm. Mhm.
Champion hiyo au sasa ndo walikuwa the middle class.
Mm.
Alafu sasa kuna wale wa Roasters, Rocket, Kiraiko, hiyo yako sasa kuchukua gazeti kufold na kulamba hivyo.
Mm. Ya kuchukua gazeti eh.
Sasa hao walikuwa the peasants. Walikuwa the trains.
Sasa mimi nilikuwa peasant.
Walikuwa peasant. And now
Aha.
young boys walikuwa wanaonekana washamachua wakikuwa allowed kusmoke in the public.
Mhm.
As in unavuta sigara ukitembea na hakuna mtu anakuuliza.
Mm. Sasa hiyo unajua uko machua.
Hapo ndo unajua wewe ushakuwa mtu mkubwa.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa na admire venye ndaka zilikuwa zinavuta sigara, ndaka ni watu wametairi huku na Kimeru.
Mm.
Nilikuwa na admire venye wanaenda tu wakivuta and then wana blow tu smoke hivyo huu.
Mhm. Mm. So wewe pia ulikuwa unataka kunini smoke?
Wanatoa na mapua. Hmm. Eh?
Wewe pia ulikuwa unataka?
Nilikuwa nataka hadi mimi nilikuwa naona ilikuwa kitu mzuri.
Mm.
Ilikuwa kitu admirable.
Vitu ambazo una admire.
Now nikaamua hadi mimi Brian, mimi ni mtu mzima.
Mm. Mm. Mhm. Wacha niende ni
Yes, mtu mzima mwenye ametairi na hadi nishang'oa meno hiyo time, sijui nilikuwa nishafikisha miaka ya kung'oa meno.
mm. Na meno ili iko wapi yenye uling'oa?
As in ile ya kufurudha inang'oka and then inatoka tena milk teeth.
Oh.
Ilikuwa ishatoka. Sasa nikaona I can smoke. Yes, naweza vuta.
Mm. Mm. Mhm.
Now due to the lack of funds, due to insufficient funds,
Mm. Insufficient funds. Pale history. Mm.
nilirarua tu karatasi ya kitabu. Sikuwa na pesa za kununua Osman.
Oho, huko na pesa.
Kanunua karatasi ya kitabu, alafu hadi sikuwa na pesa ya kununua Keraiko.
Mhm.
Hii tobacco, tu Keraiko ni tobacco roll.
Keraiko ndio yenye naekwa ndani.
Hii yenyewe inakatakatwa inaanikwa. Sasa sikuwa na hiyo pesa.
Eh, mhm. Mm.
So nikaenda kwa jiko ya mathe, nikaenda nikachukua majani chai.
Mhm. Kachukua. Very creative.
Ushaivuta majani chai?
Mm-mm.
Unajua majani chai inakuwa na caffeine.
Ah, hiyo ulijua lini?
Eh? Hiyo time.
Mm. Umetoka mbali. Unajua nilikuwa nashangaa mbona unakaa kichwa yako haiko sawa.
Majani chai hukuwa na caffeine. Mbona kichwa so
Kumbe mtu alivuta majani.
Now nikaenda doyo mimi sasa kitchen.
Ah. Mm.
Nimechukua majani chai.
Mm.
So nilikuwa jikoni nikichoma kifegi changu tu hapo.
Mm. Mm.
Nikisikiza ile ngoma ya Merimera.
Mimi kipenzi, rafiki wa karibu.
Merimera kipenzi basi.
Ulikuwa na girlfriend?
Azizi tangu hapo zamani nasema tururu tururu ai mi hadi sijui venye madhe alikuja.
Mm. Mm. Aya, sawa. Mhm. Mm.
Madhe akaingia kwa kitchen yake navuta fegi.
Kwani hukujua madhe yako?
Mimi sikuwa najua mahali yako. Sasa mimi nilikuwa mjanja nikairusha na dirisha.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Ushaona video mzee wa bangi amekutwa na polisi akivuta, anatupa hivyo kwa dirisha.
Na mapolisi. Mhm. Mm.
Sasa mimi nirusha kwa dirisha.
Mm.
Madhe akaniambia vuta kabisa. Vuta, vuta, vuta.
Hata hujui kuvuta.
Hadi tafuta ile kubwa hadi ushike na mikono mbili.
Hata
Hata kuwekelea katikati ya vidole, vuta kabisa.
mm. Mm.
Hakunipiga. Sikuchapwa.
Ukajua yeye ni mkubwa.
Ay, akatoka. Ai. Ha, ha, ha. Sasa mimi nikajua mimi nimekuwa mtu mzima.
Kitu ulikuwa una expect ndio hiyo. Mm.
Mimi nimekuwa mtu mzima. Kama madhe amekuta nikivuta korobo na hajanipiga.
Akakwambia endelea.
Ai. Mimi nishakuwa mtu mkubwa.
Mm.
Sasa jioni sasa after mzee amekuja tukikunywa sapa.
Ehe.
Madhe akaambia mzee, unajua huko kuna watu wazima wametairi.
Mm.
Hiyo time niko class 4.
Mm.
Kuna watu wametairi huku.
Mm.
Na mzee akamuuliza nani? Si ni mimi peke yangu mtu mzima huku.
Nani?
Mimi ndo mwanaume wa nyumba peke yake.
Mm. Baadaye akamwambia hapana.
Madhe akamwambia chill, chill, chill uone.
Mm. Mm.
Madhe kumbe aliona nikivuta akaenda kwa duka. Akaingia kwa mfuko, akachomoa rosta moja. Type ya fegi yenye huitwa rosta.
Mm.
Akachomoa moja, akanipatia.
Mm.
Sema roho inapiga tu, tu.
Raha iliyoje.
Tira.
Mm.
Sasa mimi nikaona
Na si ulikuwa proud, ulikuwa ushakuwa mtu mzima.
lakini mbele ya mzae.
Na si unavuta tu, si ndio unajua wewe ni mkubwa.
Mbele ya mzae. Ha. Sasa mimi nikajua hapa nisipochukua ama nichukue, either way I'm coof dead.
Mm.
Na hapa hapa tu nitauawa.
So it's either uchukue ama usichukue.
No matter the choice I make, yote ni the wrong choice.
Mm. Mm.
Hapa hapa ni kifo.
Mm.
Nikaona better nikufe nilikuwa nimevuta, unaona. Ai, si nikachukua. Nikachukua nikawasha. Nikaweka kwa mdomo. Ai.
Madhe ni nani?
Tina. Hadi sikuwa nimetoa moshi.
Lakini
I remember vividly. Hadi sikuwa nimetoa moshi.
eh, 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 eh.
Sikuwa nimevuta moshi.
Aha. Ukasikia kuu.
Hadi wa leo ile kofi mzee aliniekelea. Hadi wa leo sijui nini ilienda wapi yako karosta.
Uka ulisikia kuu ukaanguka kwa meroni.
Sijui nilikameza ama inakaa nikaa nilikameza.
Una- Unasikianga mtu anapigwa unaanguka kuu kwa meroni.
Basi. Hiyo sasa.
Kwa watermelon.
Kwa watermelon.
Hmm.
Hiyo rosta sijui ilienda wapi.
Sorry.
I think niliimeza.
Unajua una
Kulingana na ile kofi nilipigwa. Juu kitu nakumbuka nikiwa chini, madhe amenikanyaga chini, mzee naye amenikanyaga tumbo.
Mm. Yeah.
Niko chini, madhe amenikanyaga shingo, amenikanyagia hapa na viatu za raba, mzee naye na boot kwa tumbo.
Mbona kwani alikuwa anataka kukuua?
Sijui hadi
Mbona alikuwa anakupea? Lakini sio pia ulikuwa umeamua ukufe kama umesema.
we. Unaona hadi wa leo naonanga mtu na fegi na sisimukwa. Twende hadi. Let's go. Let's go.
Unashikwa na kiwewe.
We.
Bari bari bari.
Bana maringo, niko na pesa kushinda baba.